Mtazamaji wa Haleluya TV, mwana Omega mwenzangu, mahali popote ulipo dunia nzima, kwanza nichukue fursa hii nikukaribishe sana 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 katika kipindi chetu cha alfajiri kinachoitwa Amka na Haleluya TV. Naamini kabisa umeamka ukiwa salama, ukiwa mwenye afya, ukiwa mwenye furaha. Naamini kabisa upo unajiandaa kwa ajili ya majukumu ya siku ya leo, siku ya Alhamisi, ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka wa 2022. Naamini kabisa hii ni siku ambayo imekusudiwa na Bwana, ni siku ambayo imebeba baraka zako. Kwa majina yangu naitwa Evangelist Deborah na nina furaha sana kuzungumza na maisha yako asubuhi ya leo. Naomba tuombe kabla tujaanza asubuhi yetu hii. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mwana Omega ambaye amechukua fursa hii kusikiliza neno lako. Bwana Yesu, Roho Mtakatifu nakusihi asubuhi ya leo ukazungumze na maisha yake, ukapate kumpa uelewa namna ya ajabu, akapate faraja ndani yako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Kwa hiyo mahali popote ulipo, uwe uko nyumbani, uwe uko kwenye gari yako unaelekea kazini, uwe tayari ushafika ofisini, kwanza niseme kabisa ninakupenda sana na Baba yetu anakupenda sana, na ni furaha yetu kupeleka injili na kukufikia hapo ulipo kwa utukufu wa Mungu. Naamini kabisa yapo mambo mengi katika dunia hii, lakini agizo moja ambayo Yesu alitupa ni kwamba tutafute ufalme wa Mungu kwanza na mengine yatafuata. Kwa hivyo wewe ambaye umefanya chaguo hii ya kuanza kutafuta ufalme wa Mungu kwanza kwa kufungua YouTube yako unanitazama, au umefungua screen ya TV kwenye YouTube unanitazama, naamini kabisa umefanya chaguo ambalo ni la muhimu sana, na naamini kabisa katika asubuhi ya leo unaenda kubarikiwa sana sana sana. Maana naamini ni vyema ukajenga roho yako kwanza, alafu ya mwilini yatafuata. Kwa hivyo niseme ya kwamba asubuhi ya leo tuna neno nzuri ambayo Roho Mtakatifu angependa atufundishe na pia atuombee. Kwa hiyo asubuhi ya leo tunaenda kujifunza kwa habari ya nguvu ya kutamka kwa imani. Hivi ushaijiuliza swali kakaa, kwa nini watu saa zingine wanatamka mambo na yanatimia? Nishaona watu wengi wakisema kwamba fulani akikwambia kitu, akikutamkia kitu. Wengine wanapenda kutumia neno ana mdomo mchafu au ana mdomo ambao siwezi nikaelezea vizuri, lakini anasema akikutamkia kitu lazima kinatimia. Alafu kakaa ukajiuliza, kwa nini huyu hajaokoka alafu ananitamkia na kinatimia? Hii inatuonyesha kwamba mimi na wewe tumesahau nguvu ya mamlaka ambao Yesu Kristo, ambao Mungu mwenyewe aliweka kwenye vinywa vyetu, kwamba una uwezo wa wewe kutamka vitu kwenye maisha yako, una uwezo wa kuamuru vitu kwa njia ya kutamka na vikatimia. Na tukiangalia Mungu alikuwa ni nabii wa kwanza katika hii dunia, alikuwa anatamka, alikuwa anaumba kwa kutamka, na alikuwa akitamka vitu vinatimia. Pengine nikuulize swali asubuhi ya leo, kwa nini unatamka vitu na havitimii? Au pengine hujawahi jua kwamba una mamlaka, kwamba unaweza ukashape maisha yako, unaweza ukaamua siku yako unataka iweje, unaweza ukaamua ofisini kwako unataka kuweje, unaweza ukaamua kwenye familia yako, kwa watoto wako unataka kuweje, kwa njia tu ya kutamka. Naamini asubuhi ya leo ukielewa nguvu ya kutamka, mtazamo wako kuhusu maisha yako, kuhusu familia, kuhusu kazi yatabadilika. Utashangaa utakuwa unatamka vitu kwa imani na vinatimia. Tukiangalia kwenye kitabu cha Mwanzo pale kwa habari ya uumbaji, wakati Mungu anaumba, Mwanzo sura ya kwanza pale kuanzia mstari wa 3, neno la Mungu linasema, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Just imagine like that. Mungu akasema iwe nuru na ikawa. Ukiangalia mstari wa 6 inasema pia Mungu akasema liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji, na ikawa. Yaani Mungu alikuwa anatamka na vinakuwa. Ukiangalia mstari wa 11 neno la Mungu linasema Mungu akasema nchi na itoe majani, mche utoao mbegu na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi, na ikawa hivyo. Ina maana hapa Mungu alikuwa anatamka Kwa imani. Kulikuwa na nguvu ya unabii kwenye kinywa chake kwamba naweza nikatamka na vikatimia. Na naamini kabisa sisi ambao ni wazao wa Mungu, tumezaliwa na Mungu, mbegu yetu imetoka mbinguni. Hiyo mamlaka ameiweka ndani yetu kwamba tunaweza tukatamka vitu na vikatokea. Tunapokuwa tunatamka kwa imani bila kuwa na mashaka, unaweza ukatamka vitu kwenye maisha yako na vikatokea, iwe ni vizuri au ni vibaya. Kwa hiyo niseme ya kwamba wewe ndiye nabii wa kwanza wa maisha yako, ambao una uwezo wa kutamka na ukabadilisha maisha yako. Una uwezo wa kutamka na historia yako ikabadilika. Kwa nini mara nyingi tunaona baba yetu anatamka vitu, anatamka tu, hata hatumii nguvu nyingi, anatamka, na ukipokea kwa imani unashangaa kimetimia. Ndiyo mamlaka ambayo tumepewa, lakini sisi hatutumii ile mamlaka ipasavyo. Yesu alikuwa na mamlaka kwenye kinywa chake, alikuwa akitamka mapepo yanatoka, sio mpaka aombe sana, no. Alikuwa na ile authority ya kutamka ndani yake, anatamka kwa imani. Kwa hiyo naamini ya kwamba wewe mwana Omega ukijifunza kanuni ya kutamka kwa imani bila kuwa na mashaka kwamba je, kilichotamka kitatimia, una uwezo wa kubadilisha maisha yako kwa muda mfupi. Kama vile Mungu alikuwa anatamka, you can imagine, anasema kuwe na nuru, alafu from nowhere nuru inatokea. Unaweza ukajitamkia maisha yako leo. Leo nataka uwe nabii wa maisha yako na utamke vitu, na utashangaa vinaanza kutokea. Kuna watu wengi tumetamka kupitia vinywa vyetu, tukatamka mambo ambayo ni negative na yaka affect maisha yetu. Katika kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari wa 21, Proverbs chapter 18 verse 21. Neno la Mungu linasemaje? Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Mauti na uzima zipo katika uwezo wa ulimi wako. Kila mtu ana ulimi. Hakuna mtu katika dunia hii hana ulimi. Na bila ulimi huwezi ukaongea vizuri. Kwa hivyo kila mtu una ulimi. Anaamini kabisa kuna watu mmekuwa mkitamka mambo ambayo ni positive na yanatimia. Lakini kuna watu wengine tumeua maisha yetu kwa kutamka mambo ambayo ni negative bila kujua. Inategemea unatamka kitu gani. Hicho kitu kinaweza kikajenga au kikaua au kikabomoa. Na ndio maana neno la Mungu linatuambia kwamba mauti iko kwenye kinywa chako, uzima unao kwenye kinywa chako. Unachokitamka asubuhi ya leo ndicho ambacho kitaamua kwamba maisha yako yatakuwa positive au negative. Na kumbuka kitu kimoja, unapotamka vitu positive, Mungu anafanyia kazi. Lakini ukitamka negative, shetani naye anafanyia kazi. Na ndio maana neno la Mungu linasema kwamba katika Yeremia sura ya kwanza mstari wa 12, neno la Mungu linasema kwamba Mungu analitazama neno lake apate kulitimiza. Kwa hivyo unapokuwa umetamka ukakitoa nje, Mungu anakitazama, anakifanyia kazi. Lakini kumbuka wasikilizaji hapa wako wawili, wako watatu, na wewe ukiwa watatu ukisikiliza ambacho unachokitamka. Ukitamka negative na shetani anakisikiliza, anakichukua, anakifanyia kazi. Kwa hivyo lazima tuwe makini tunatamka kitu gani kwenye maisha yetu. Na asubuhi ya leo nataka nikutamkie maneno, maana sauti yangu imejawa na mamlaka. My voice is anointed today, kwamba naenda kukutamkia na vitatimia. Kama Mungu alikuwa anatamka na vinatimia, nikiwa kwenye madhabahu takatifu ya Mungu, kwa mamlaka ambayo imewekwa kwenye kinywa changu, asubuhi ya leo nakutamkia kwa jina la Yesu Kristo, na vitatimia kwenye maisha yako, kwa sababu mimi natamka kwa imani. Na wewe asubuhi ya leo utanisaidia kuomba. Leo tutafanya maombi ya kutamka. Unataka kitu gani kwenye maisha yako? Tamka. Asubuhi ya leo unataka kitu gani? Tamka. Tamka, unataka leo siku yako iweje? Mungu amekwisha kupa mamlaka. Siku ipo anatupatia, lakini sisi tuamue tunataka kitu gani katika maisha yetu.
God is our helper. Mwimbaji mmoja aliimba akasema, there is something that makes me come into your presence because you are my helper. And this morning we are before his presence and we are going to pronounce, we are going to decree things for this special day, this Thursday. And I want to assure you, they will be exactly the way you are going to pronounce, the way you are going to decree, because the authority, the decree is in your tongue. It's just a matter of making choice. What do I want to pronounce? What do I want to decree concerning my day, concerning my family, concerning my career, concerning my marriage? What do I want to decree today? Na ndio maana neno la Mungu linasema ya kwamba tusiyakumbuke ya jana, tusiyatafakari mambo ya zamani. Katika kitabu cha Isaiah pale 43, Isaiah 43, neno la Mungu linatuambia kwamba sisi hatutakiwi kuwa watu wa kukumbuka ya jana, hatutakiwi kuwa watu wa kukumbuka yaliyopita. Katika Isaiah 43 mstari wa 19, 18, neno la Mungu linasema msiyakumbuke mambo ya kwanza. Pengine ulishakaa kwenye maisha yako ukagundua kupitia somo la leo kwamba kuna mambo ulitamka sio mazuri. Nataka nikwambia kwamba usijute. Au kuna mistakes umefanya kwenye maisha yako kwa sababu ya matamshi ya kinywa chako. Neno la Mungu asubuhi ya leo linasema ya kwamba tusiyakumbuke mambo ya kwanza. Usiyakumbuke matamshi au mtamko ambao umetamka jana. Anasema tusiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Pengine wengine tulitamka zamani kwamba mimi sitaolewa, kwamba mimi sitawahi kaa nizae, sitazaa mapema, nataka nikiolewa nikae miaka 5 ndio nizae. Kumbe umejifunga kwa maneno ya matamshi yako. Au ukasema mimi sihitaji kusoma, nahitaji tu niolewe. Nashangaa umefika darasa la 7 la 8 umeolewa. Kwa sababu gani? Ulitamka mwenyewe. Neno la Mungu linasema ya kwamba tusiyakumbuke, lakini tazama Mungu anafanya neno jipya. Mstari wa 19, tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Asubuhi ya leo Mungu anataka afanye neno jipya. Anataka achipue mambo mapya. Anataka yafute yale ya zamani. Mengine mmeyatunza kwenye akili miaka mingi mliyafanya, lakini mnajihukumu mpaka leo. Kumbe ni kwa sababu mlitamka. Mlitamka mauti badala ya uzima. Asubuhi ya leo, kwa mamlaka ambayo iliyoko kwenye kinywa changu, natamka uzima kwenye maisha yako. Natamka uzima kwenye mifupa yako. My voice is anointed and your words are anointed as well. Nataka wote tupatane kwenye maombi haya ya kutamka. Tuanze kutamka. Tuanze kutamka kwa ajili ya Alhamisi ya siku ya leo. Tuanze kutamka kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya familia zetu. Nataka nikwambie asubuhi ya leo utashangaa mambo yanabadilika. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba rehema juu ya kila makosa ya jana ambayo imekuwa ni matunda ya sisi kuteseka asubuhi ya leo. Kupitia damu ya Yesu. Baba, takasa vinywa vyetu, takasa midomo yetu. Tunafuta kila maneno mabaya ambayo tulishawahi jitamkia nyuma. Tunafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu, I anoint their words. I anoint their words this morning. Ninapaka mafuta maneno yao kuanzia asubuhi hii. Wanapoenda kutamka kwa imani, ache ikawe hivyo kwa jina la Yesu. Father, I anoint my words. Yakawe na impact katika maisha yao. Ninapotamka, acha maneno yakawe na impact. Yakaleta uponyaji, yakaleta kufunguliwa, yakaleta solutions katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, katika jina la Yesu, ninatamka uzima kwenye maisha yao. Natamka uzima kwenye kazi zao. Asubuhi ya leo ninatamka asubuhi yako ikawe ya furaha. Ninatamka asubuhi yako ikawe na amani. Ninatamka asubuhi yako ikawe na kibali. Ninatamka ushindi asubuhi ya leo. Endelea kutamka mahali ulipo. Anza kutamka. Anza kutamka. Siku ya leo unataka kitu gani kitokee kwenye maisha yako? Unataka kitu gani kitokee kwenye maisha yako? Nguvu ya kutamka iko kwenye kinywa chako. Nguvu ya kuamuru vitu vitokee iko kwenye kinywa chako.
Tayari iko kwenye kinywa chako. Anza kutamka. Anza kutamka. Anza kutamka. Unataka kitu gani kwenye maisha yako siku ya leo? Unataka Mungu afanye nini katika maisha yako siku ya leo? Pengine unaenda kwenye interview, natamka ushindi katika jina la Yesu. Unaenda kwenye ofisi yako, natamka kibali kwa jina la Yesu. Uko shuleni, natamka kibali kwa jina la Yesu. Ninatamka milango ya fedha ifunguke. Ninatamka milango ya kazi ifunguke. Wewe ambaye umetoka nyumbani kwako, unaenda kutafuta kazi, ninatamka milango iwe wazi kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninatamka hiyo kazi iachiliwe. Ninatamka furaha kwenye ndoa yako. Ninatamka amani kwenye familia yako. Ninatamka ulinzi uwe juu yako. Wewe ambaye unaishi kwa hofu, ninatamka ulinzi uwe juu yako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninatamka ushindi juu yako. Kila mahali unapopita kuwe na kibali. Kila mahali unapopita kuwe na ulinzi. Natamka kufunguliwa katika jina la Yesu. Kila udhaifu ambao umekufunga, udhaifu aina yoyote kwenye mwili wako, ninatamka kufunguliwa asubuhi ya leo. Ninatamka kufunguliwa asubuhi ya leo. Uanze kufunguliwa. Uanze kufunguliwa na kila udhaifu ambao umekushikilia kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu uanze kufunguliwa. Uanze kufunguliwa. Natamka hautapata ajali kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho za mauti natamka hazitakuwa sehemu yako kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambao una kesi asubuhi ya leo, unaenda kotini asubuhi ya leo, natamka ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Natamka ukapate haki yako kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambao uko darasani unasoma, natamka uwe kichwa na sio mkia. Natamka ukawe na akili kuliko wanafunzi wote darasani katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka upokee nguvu mpya asubuhi ya leo. Pokea nguvu mpya asubuhi ya leo. Pokea mawazo mapya asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Natamka ukauze kuliko wenzako siku ya leo. Wewe ambao unafanya biashara, unafanya biashara, natamka milango iwe wazi ya kuleta wateja katika jina la Yesu. Leo uuze zaidi ya jana. Natamka upate kibali kwenye hiyo biashara katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Natamka bidhaa zako ziwe na kibali asubuhi ya leo. Unataka Mungu akufanyie nini? Unataka Mungu akufanyie nini? Unataka kitu gani kitendeke kwenye maisha yako? Nguvu ya kutamka ipo kwenye kinywa chako. Nguvu ya kutamka iko kwenye kinywa chako. Kila neno ambalo unalitamka sasa hivi lina upako. Neno la Mungu linasema ya kwamba neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena ni kama upanga ukatao kuwili. Hayo maneno unayotamka sasa hivi ni kama upanga ukatao kuwili. Hayo maneno unayotamka asubuhi ya leo ni kama upanga, yana nguvu ya kumwangusha Goliathi wako. Ninatamka kila Goliathi kwenye maisha yako aanguke. Ninatamka kila adui wako Mungu amwaibishe. Ninatamka Mungu apigane na wanaopigana na wewe. Ninatamka Mungu awaibishe maadui zako, warudishwe nyuma. Ninatamka kila anaye kutafuta nafsi yako afadhaishwe. Ninatamka kila mitego aliyokutegea wakanaswe wao. Ninatamka kila shimo aliyokuchimbia wakatumbukie wao. Endelea kutamka unataka kitu gani? Tamka unataka kitu gani asubuhi ya leo? Endelea kutamka. Tamka, nguvu ya kutamka, nguvu ya kutamka uzima, nguvu ya kutamka mambo chanya kwenye maisha yako. Tamka kampuni yako ipanuke. Tamka unataka kitu gani Mungu afanye. Tamka neema ya wokovu kwenye familia yako. Tamka neema ya wokovu kwa mume wako, kwa watoto wako. Anza kutamka, anza kutamka. Unataka promotion, na tamka hiyo promotion kwa jina la Yesu. Umekaa kwenye hiyo ofisi kwa miaka mingi bila promotion, na tamka promotion juu yako katika jina la Yesu Kristo. Anza kupokea promotion kwa jina la Yesu Kristo. Na tamka uongezewe mshahara katika jina la Yesu. Raboshanda, katika jina la Yesu Kristo. Natamka milango yenu iwe wazi, milango yenu iwe wazi, milango ya afya, milango ya kufanikiwa, milango ya kupiga hatua za kiroho za kimwili. Natamka iwe wazi kwa jina la Yesu Kristo. Tamka, tamka unataka nini? Tamka kibali, tamka kupendwa, tamka uwe na amani, tamka uwe na furaha. Jitamkie mwenyewe, jitamkie mwenyewe. Wewe ndiye nabii wa kwanza wa maisha yako. Anza kutamka, anza kutamka kwa imani. Unataka kitu gani kitendeke? Anza kutamka, anza kutamka, anza kutamka. Endelea kutamka mahali ulipo, mahali ulipo. Tunaunganisha imani katika ulimwengu wa roho. Natamka huduma yako ikue. Yes, kila ambayo huduma yake imekwama, natamka ianze kukua, ianze kuongezeka katika jina la Yesu Kristo. Natamka huduma yako ianze kutambulika katika jina la Yesu Kristo. Ile neema ya kutambulika, Ile neema ya kutambulika, ile neema ya kutambulika, nguvu ya kutambulika, na tamka iwe juu yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Uanze kutambulika, uanze kutambulika, uanze kutambulika mahali popote ulipo, anza kutambulika. Ile nguvu ya kutambulika, ile neema ya kutambulika iwe juu yako. Uanze kutambulika kazini kwako, uanze kutambulika nyumbani mwako, uanze kutambulika na watoto wako, kwenye elimu yako uanze kutambulika, uanze kutambulika. Naachilia neema ya kutambulika, natamka kutambulika. Mwezi wa 5 utambulike, mwezi wa 5 utambulike, mwezi wa 5 kazi ya mikono yako itambulike katika jina la Yesu Kristo. Neema ya kutambulika iwe juu yako, neema ya kutambulika iwe juu yako. Kile unachokifanya kionekane, kile unachokifanya kitambulike, kile unachokifanya kiwe na dhamani. Anza kutamka, anza kutamka, anza kutamka. Naona vitu vinatokea, naona vitu vinatokea. Wewe unayetamka kwa imani, Mungu anafanya. Wewe unayetamka, tazama amesema, natazama hilo neno apate kulitimiza. Hilo neno ambalo nalitamka analitimiza. Hilo neno ambalo nalitamka sasa hivi analitimiza. Anza kutamka juu ya watoto wako. Watoto wako wamekuwa sio watii, tamka ile kusudi la Mungu liingia katika maisha yao. Tamka wewe na mighty transformation. Tamka kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kutamka, endelea kutamka. Leo wewe ndiye nabii wa maisha yako. Wewe ndiye una haki ya kubadilisha maisha yako. Tamka uponyaji, figo zimefeli, tamka zifufuliwe kwa jina la Yesu Kristo. Tamka, tamka, moyo umepanuka, tamka uumbaji mpya. Tamka uagiziwe kiungo kipya kutoka mbinguni. Nataka nikwambie ipo spare hicho kiungo ambacho kiko kidhaifu, ambacho hakifanyi kazi kwenye maisha yako. Umekosa nguvu za kiume, tamka urejesho wa nguvu za kiume. Umekuwa tasa, tamka tumbo lako lifunguliwe. Tamka mwenyewe, tamka mwenyewe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tamka, tamka. Mungu anatazama atimize. Mungu anatazama atimize. Umekuwa ukililia mtoto kwa muda mrefu, namlilia Mungu akupe mtoto, na tamka hilo tumbo la uzazi lifunguke kwa jina la Yesu Kristo. Umekuwa ukihangaika, unataka upate mme, na tamka mume wako aje kwa jina la Yesu Kristo. Umekuwa ukitafuta mke, na tamka Mungu akupe mke kwa jina la Yesu Kristo. Umekuwa ukitafuta, unataka upate gari, na tamka upokee hiyo gari. Umekuwa ukitaka fedha ili uendeleze kazi zako, na tamka upokee hizo fedha kwa jina la Yesu Kristo. Maana amesema fedha na dhahabu ni mali zake. Kile unachokihitaji asubuhi ya leo kipo. Kile ambacho unakitafuta asubuhi ya leo kipo. Milango iko wazi, unapotamka Mungu anaachilia. Milango iko wazi, unapotamka mbingu inaheshimu. Unapotamka ile nguvu ya mamlaka ambayo iko ndani yako inaheshimika mbinguni na Mungu anaanza kufanya katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka ukawe kichwa na sio mkia. Ninatamka hautakufa kabla ya wakati wako katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa ajili ya watazamaji wote wa Haleluya TV. Ninakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Baba, asante kwa ajili ya nguvu ya kutamka kwenye maisha yao. Baba, asante maana umetazama neno hili ambalo wametamka na ambayo nimetamka kupitia kinywa changu ukapate kuyatimiza. Baba, ninafunika maombi yao kwa damu ya Yesu Kristo. Shetani hataweza kuiba neno lolote kwenye maisha yao katika jina la Yesu. Acha Alhamisi ya leo inatamka ikiwa Alhamisi ya baraka, ikawe ni Alhamisi ya ushindi, ikawe ni Alhamisi ya kibali. Kila utakapoingia ukubalike. Ninatamka kila aliyebeba baraka zako siku ya leo, Mungu akuunganishe na yeye katika jina la Yesu. Kila changamoto unayopitia asubuhi ya leo, ninatamka kukawe na wepesi katika kila eneo. Ninatamka kuwe na wepesi katika ulimwengu wa mwili na nyama. Kila changamoto unayopitia asubuhi ya leo, natamka kuwe na wepesi. Natamka upate solution ya hiyo changamoto ambayo unapitia katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante maana neno hili limetimia Alhamisi ya leo. Funika siku yako kwa damu ya Yesu. Funika maneno yako kwa damu ya Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Tukutane siku ya kesho. Amen.